Kuanzia asubuhi mpaka jioni, mtu huingia na kutoka katika milango mingi sana, kuanzia mlango wa nyumbani kwako, chooni, mgahawani, kazini na hata sehemu za ibada. Lakini na imani hujawahi kuingia katika mlango huu ninaokuelezea leo, mlango ambao ukiingia hutoki tena. Bara la Afrika limejaa makovu mengi sana ambayo yalisababishwa na wazungu walionufaika na biashara ya utumwa. Mamilioni ya mababu na bibi zetu walichukuliwa kinguvu na kupelekwa kufanya kazi katika mashamba makubwa Ulaya, Marekani na visiwa vya Caribbean. Licha ya kuwa hivi sasa ni kama hadithi tu, lakini kuna alama mbalimbali zimebaki kama ushahidi, na mojawapo ni mlango wa kutokurudi, yani mlango ambao ukipita hutorudi tena. Mlango huu unafahamika kama The Door of No Return. Tafadhali jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Video hii iliombwa na mtazamaji wangu aitwaye Gaba, hivyo kwa heshima kubwa naomba nikuletee video hii. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Naomba niwe muwazi, kabla ya mtazamaji huyu kuomba video hii, sikuwahi kufahamu kuna mlango wa kutokurudi unaopatikana Ghana. Hivyo nikafanya utafiti kujua mlango huu ulihusiana na nini. Moyo wangu uliingiwa na ganzi nilipojua ulikuwa mlango ambao mamilioni ya wahenga kutoka bara la Afrika walipitishwa kinguvu wakiwa na minyororo mwilini, wakipelekwa kupanda meli kwa ajili ya kusafirishwa mpaka Ulaya na maeneo mengine kulikokuwa na uhitaji wa watumwa. Hebu fikiria, unapita katika mlango ambao unajua wazi hutokaa urudi tena mpaka unakufa. Ni kama mlango wa kutoka barani kwao, na huo ndio unakuwa mwisho wako kuiona ardhi ulioizoea. Wakati nikiendelea kusomasoma, nikafahamu kuwa hakukuwa na mlango wa aina hii katika ngome moja, kwani katika ukanda wa Afrika Magharibi, biashara ya utumwa ilishamiri sana katika ruti ya bahari ya Atlantic, yani Transatlantic Slave Trade. Hivyo vituo kama hivi vya watumwa vilijengwa katika nchi nyingi zilizo ukanda huo wa bahari. Watumwa kutoka sehemu mbalimbali za Afrika walikuwa wakiletwa na madalali ambao wamewakamata kinguvu na kuwaleta hapo kuwapiga mnada. Majengo haya yalijengwa katika karne ya 17 mpaka ya 18 na kiukweli yalikuwa ni sehemu za hatari sana kwa Afrika. Baada ya Waafrika kukamatwa na kuletwa kwenye vituo hivi, walikuwa wakitengwa kulingana na jinsia, wanaume peke yao na wanawake sehemu yao. Lakini sehemu walizowekwa, nadhani hata mifugo haiwekwi hivyo. Watu hata 300 walikuwa wakiwekwa kwenye chumba kimoja ambacho labda ni kama wastani wa sebule za watu wengi wa hivi sasa, na vyumba hivi vilikuwa na giza. Watu hawa walitakiwa kukaa humo kwa wiki 3 mpaka miezi 3 wakisubiri meli zije kuwachukua na kuwapeleka wanakotakiwa kuuzwa. Katika vyumba hivyo hali ilikuwa mbaya sana, kwani walikuwa wakijisaidia haja kubwa na ndogo hapo hapo. Lakini pia wanawake walipokuwa kwenye siku zao hawakuweza kabisa kujisafisha, hivyo uchafu ulibaki hapo hapo. Kutokana na hali hiyo, magonjwa yalikuwa mengi sana na wengi walikuwa wakifa. Wakoloni waliokuwa wakiwashikilia watumwa hawa walikuwa wakiwabaka sana wanawake, na yule aliyeonekana kukataa alipelekwa katika selo ndogo ambayo alifungiwa kwa wiki zima, akipewa chakula mara moja tu kwa siku, tena kwenye kikombe, na wakati mwingine walifungwa mnyororo uliofungwa kwenye tufe zito, kisha wakawa wakiachwa juani bila ya maji wala chakula. Hii yote ilikuwa ni kuwapa ujumbe wanawake wengine kuwa hawatakiwi kukaidi kile wanachoambiwa na wamiliki wao. Na ninasema wamiliki kwa sababu Waafrika katika kipindi cha utumwa hawakuchukuliwa kama binadamu, walikuwa ni bidhaa katika macho ya wazungu, na ndiyo maana waliuzwa na kupigwa minada kama nguo. Baada ya kukaa kwa muda mrefu katika hali ya mateso ndani ya vituo hivi, meli zilifika tayari kwa kuwabeba watumwa, na hapa ndipo mlango huu ulihusika. Katika ngome hizi, milango hii iliwekwa midogo sana na watumwa walitakiwa kuinama huku wakiwa wamefungwa minyororo iliyounganishwa kwa idadi kadhaa ya watumwa. Na kabla ya kufika katika milango hii, Walikuwa wakipitishwa katika korido iliyowapeleka katika chumba kimoja, na hapa ni kwa mara ya kwanza kwa miezi kadhaa wanaume na wanawake walikutanishwa katika chumba kimoja. Baada ya hapo, mlango wa kutokurudi ulikuwa unafunguliwa, kwani ulikuwa mbele yao, na watu waliopita katika mlango huo kutoka hawakurudi tena. Watu walikuwa wakipakiwa katika mitumbwi ili kuzifikia meli zilizo mbali kidogo na ufukwe, na tangu hapo watu walivuliwa lugha zao, utaifa na maisha yao, na sasa walienda kuishi maisha mapya katika nchi ya mkoloni popote walipouzwa. Japokuwa inadaiwa zaidi ya watumwa milioni 15 walipita kwenye milango hii, ni watumwa milioni 9 tu ndio walioweza kuhimili safari hizi ndefu zenye mateso makali. Wengine walikufa njiani na wengine walijitoa muhanga wa kujitupa baharini. Hivi sasa watu wengi sana wamekuwa wakienda kutembelea katika sehemu hizi, na inadaiwa kuwa kila wakati wanapopita katika milango hii maarufu kama The Door of No Return, watu wengi wamekuwa wakitoa machozi wakivuta taswira za wahenga wao ambao mara tu walipopita katika milango hiyo hawakurudi tena. Asante kwa kutazama video hii, na pia nawashukuru wote ambao mmekuwa mkituma maombi ya video kupitia Instagram. Kama hivi nimeshaanza kuzifanyia kazi, hivyo naomba kwa yeyote anayehitaji video nitafute kupitia ukurasa wa Instagram na jina la Justin Shedi, ni follow kisha niandikie ujumbe wa video unayohitaji. Na hivi sasa tunapatikana TikTok kwa jina la Bongo Fasta. Tafadhali tu follow na tutumie ujumbe unaohitaji. Mpaka wakati mwingine, uwe na wakati mwema.